Jumatatu tarehe 17 TRA, yani mamlaka mapato, ilitoa tangazo ambazo zilitoa bei mpya za stamp na kwamba bei hizo zinatakiwa zianze kuanzia tarehe 17 hiyo. Sasa wenye viwanda baada ya kuliona ile maoni yao wote ambao wanahusika ni kwamba bei ile ni kubwa mno, kubwa mno kwa ustawi wa viwanda. Maana ukubwa lazima una sababu zake kwa ustawi wa viwanda na uchumi kwa jumla. Kama viwanda havikustawi, uchumi ni tabu kustawi. Na kwa sababu hiyo wanaomba sana sana serikali iangalie upya zile bei zilizotoka juzi kwa madhumuni ya kuzipunguza. Sasa kabla sijaendelea, nataka tuseme wazi kabisa, na nadhani ni vizuri viongozi wetu na wakubwa wa serikali wakatuelewa kwamba wenye viwanda hawana tatizo kabisa na dhana nzima ya kutumia electronic stamp. Mfumo huu wa electronic stamp hawana tatizo nao hata kidogo, kwa sababu pamoja na mambo mengine yako mengi, tutasema machache na msio na shaka kwa sababu tutawapeni press release. Yako mengi, lakini kubwa ni kwamba unaleta uwazi na ushindani katika kufanya biashara na unaondoa udanganyifu. Kwa hiyo kama mwenye kiwanda anakuja anataka kufanya ujanja, asilipe kodi, aseme katengeneza vitu 100 lakini katengeneza vitu 200, ule mfumo unasaidia kumbana kusudi afanye vitu kwa mujibu wa utaratibu. Lakini pia tunafahamu kuna bidhaa nyingi zinauzwa ambazo sio halisi, bidhaa bandia. Mfumo ule nao unatusaidia sana kuzuia hilo jambo. Kwa hiyo wenye viwanda hawana tatizo kabisa na mfumo huo hata kidogo. Pamoja na mengine nimeyasema, pamoja na kwamba pia unasaidia wale ambao walikuwa hawalipi kodi walipe kodi. Kwa hiyo hiyo halina tatizo hata kidogo. Tatizo ni gharama kubwa, la msingi ni gharama, na kwa kiasi fulani uendeshaji pia, ili ufanye ulete urahisi kwenye viwanda. Sasa ongezeko la gharama kwenye viwanda wote tunafahamu, sina haja ya kuzungumza sana, linadhoofisha kusema kweli viwanda na linadhoofisha uchumi. Pale viwanda ambavyo vinapata gharama kubwa, manake faida yake inakuwa ndogo, na hivyo kwa kusema kweli ile hamu ya kuwekeza zaidi inapungua. Wakati huo huo pia hata mapato yenyewe yanakuwa madogo, na hivyo hata kodi zinazotokana mapato zinapungua. Tuna mahitaji makubwa ya kuongeza ajira. Pale ambapo viwanda vifanye vizuri ni vigumu sana kutengeneza ajira. Kwa hiyo hiyo azma pia ya taifa haipatikani. Kwa hiyo kilio hiki ni kwa sababu hizo. Tungependa tuwe na mazingira na tuwe na mfumo ambao utatusaidia kusema kweli, kwa maana ya wenye viwanda kufanya viwanda vifanye vizuri zaidi. Hicho ndicho kilio chake. Wote tunafahamu dunia ya leo ni dunia ya ushindani na kwamba ni soko huria hili. Sasa ili tujenge uchumi wa viwanda ambayo ndio tatizo letu, basi lazima viwanda vyetu visaidiwe kushindana. Na gharama ni moja kati ya vikwazo vikubwa sana vya ushindani. Unapokuwa na gharama huwezi kushindana. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 tuvisaidie viwanda kusudi vifanye vizuri. Sasa kwa sababu hizo nataka ifahamike kwamba kabla hata hatujakuja hapa, CTI kwa niaba ya wenye viwanda imemwandikia Commissioner General wa TRA kutoa ombi hilo, kumwambia tafadhali, tunaomba sana hizo bei ambazo zimetoka tarehe 17 tumeziona ziangaliwe upya kwa lengo la kuzipunguza. Na pia tumeomba sana kwamba tupo tayari kukaa naye.
Sio kwamba tumeandika tu, tuko tayari wakati wowote ule akituhitaji tutakaa naye ili tuendelee na hayo majadiliano. Sasa majadiliano haya yameanza toka nyuma kwa kusema kweli, na hapa labda ni muhimu pia kuelezea kidogo. Wenye viwanda wamefanya bidii kubwa sana. Wametengeneza ripoti, wamekutana na TRA sio mara moja, zaidi ya mara tatu, mara nne. Wamekutana na mheshimiwa waziri, wamekutana na wabunge kuhusu swala hili, kwa sababu ya ukubwa wa swala lenyewe na jinsi ambavyo lina athiri viwanda. Na hiyo inaonyesha dhamira ya wenye viwanda kutaka kupata suluhu na kupata bei ambayo kwa kusema kweli itakuwa ya maridhiano na itasaidia viwanda zaidi kuliko kitu kingine. Na katika vikao hivyo nataka niseme kwa kifupi tu mambo mawili. Moja kubwa, wamekazania wenye viwanda kwamba jamani bei ipungue. Lakini lingine mfumo pia utengenezwe ambao utakuwa wa faida zaidi. Ningependa kuchukua nafasi hii kuelezea mapendekezo matano ambayo wana viwanda wameyapeleka kwa TRA na viongozi wetu wengine wa serikali katika vikao vyote hivyo. Moja ni hilo ambao nimesema kuwe na upungufu wa bei. Viwanda viliomba upungufu wa 75%. Na msingi wa ombi hili ulikuwa mambo mawili makubwa. Moja ilikuwa kwamba wakati bei zinapangwa hizi ambazo zimepita, zile za mwanzo kabla hizi za juzi, wale ambao walikuwa wameandikishwa na wanalipa stamp duty yalikuwa makampuni 57. Sasa hivi makampuni yameongezeka mpaka 272. Kwa kuwa tozo ile lengo lake ni kwenda kulipia gharama, mantiki inasema kwamba fine, kama hivyo ndivyo, wakati mna 57 watu wanabanwa zaidi kwa sababu ni wachache, lakini mkiwa 272 na lengo lenu ni kwenda kulipia gharama, basi kwa vyovyote vile lazima bei ipungue. Na ikumbuke kwamba vifaa vile ambavyo vinawekwa kwenye viwanda havitokani na bei hii, bado viwanda vyenyewe vinagharimia. Kwa hiyo mantiki iko wazi kabisa kabisa, haiwezekani makampuni 57 yachangie sawa sawa na makampuni 272 kwa kiwango kile kile ili kulipia gharama zile zile ambazo za uendeshaji kimsingi, kwa sababu zile mashine kila moja analipia kwenye viwanda vyake. Kwa hiyo dhana iko wazi kabisa na nia njema kwenye viwanda kwamba jamani, basi mtuangalie, tuko wengi, kwa hiyo michango ile ipungue. Ni kama vile michango ya harusi, mkiwa wengi basi mnaweza mkachanga pungufu kidogo kuliko ambapo wakiwa wachache. La pili, ili kuweza kuzungumza na serikali, hatukutaka kuzungumza hewani. Wenye viwanda waliomba mtafiti, mtaalamu binafsi atengeneze, afanye utafiti na atoe tathmini yake juu ya mfumo huo. Yule mtaalamu alikuja na wazi kabisa alionyesha kwamba inawezekana tukawa na mwendeshaji au mfumo wa gharama rahisi zaidi mpaka 50%. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili makubwa. Tunasema ripoti na utafiti unaonyesha inawezekana. Sisi hatuna tatizo kabisa na ETS. Watu tumeongezeka. Kwa hiyo jamani, kwa sababu hizo mbili, tafadhalini sana, hebu muangalie kupunguza hizi gharama kusudi zisiumize viwanda. Hilo ndio lilikuwa mama, na tumezungumza, tulipeleka kwa serikali na tulikuwa na vikao vizuri. Niseme kabisa tunawashukuru sana viongozi wetu wote, wabunge wametupokea, Watu wa TRA wametupokea mara nyingi, tumekaa nao. Watu wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha pia ametupokea, tumekaa naye na katusikiliza. Na kusema kweli, si tuliamini kabisa kwamba wamepata dhana yenyewe na wameielewa. Kingine tunasema basi ili mambo haya yasitokee huko mbele tuhusishwe, kwa sababu sisi ni wadau, maana mambo haya si asiri. Mambo haya ya kitaifa, tuna jenga nchi, tunajenga viwanda, tuhusishwe, tuambiwe nini inaendelea wakati tathmini hiyo inafanyika. La tatu tumesema kuwe na uwezekano sasa ili kuleta haki, kwa sababu tunaambiwa wapo waendeshaji wengine ambao ni nafuu zaidi, basi zabuni hizi zitangazwe kwa uwazi baada ya kipindi kile cha mwanzo kwisha, na tuwapate magwiji wale magwiji wa mfumo huu duniani wapo, au ambao ripoti yetu inasema, hiyo study iliyofanyika inasema kwamba wanaweza wakafanya vizuri, nao wawepo. Lakini lingine lilikuwa kwamba hivi sasa tuna mwendeshaji kutoka nje, na kama nilivyosema mwanzo, gharama hizi zinamlipa mwendeshaji. Ombi letu, na hii tufanyika kwa nia njema tu kama wazalendo, kwamba kwenda mbele mfumo huu uendeshwe na mtu wa ndani. Hivi sasa unaendeshwa na mtu kutoka nje, kwa hiyo malipo haya yanakwenda nje. Kwa hiyo tukasema hatudhani kwamba teknolojia hii ni teknolojia kubwa sana, hapana. Tunadhani teknolojia hii inawezekana kabisa ikafanyika. Tusifanye haraka, hapana, kwa sababu tusingependa kuvuruga mambo. Lakini basi baada ya muda mfupi wenyewe tuifanye hivi kwamba kile kinachopatikana kibaki humu ndani, ama serikali yenyewe ifanye, au kama itafanya pamoja na mtu binafsi. Lakini tulikuwa na mawazo kwamba jambo lenyewe hili ni nyeti la kitaifa na la siri pia, kwa sababu pana taarifa za viwanda, basi wache serikali ifanye yenyewe, lakini hela zibaki ndani. Hilo lilikuwa ni ombi, wazo zuri tunaamini ambao tulifanya kizalendo. La tatu, malipo yafanyike kwa fedha zetu za ndani na sio dola. Maana siku za nyuma unakwenda unanunua stamp hapa, lakini unalipa dola. Sasa kwa mujibu wa tangazo la juzi ambalo limetoka, ambalo limepokewa au waziwazi tumeona limefanyiwa kazi, ni hili la kulipa kwa shilingi. Hili limekubalika. Kuanzia tarehe 17 viwanda vyetu vitalipa kwa shilingi. Kwa hiyo kwa kusema kweli, tungependa kuchukua nafasi hii kwa dhati kabisa kushukuru sana sana serikali kwa kutukubalia hilo ombi, kwamba kuanzia sasa watu wanalipa kwa shilingi. Lakini mengine hatuna uhakika kwamba yamezingatiwa, na ndio maana tuko hapa. Sasa narudia tena, tunashukuru hilo, lakini tungefarijika sana endapo lile kubwa la bei lingepungua. Katika ili andiko ambalo tutawapa, tumetoa mchanganuo wa bei za zamani na bei mpya, mtaziona wenyewe. Upungufu ni mdogo mno, ndio maana tupo hapa. Ni wastani wa upungufu wa 4%. Sisi tumeomba 75. Hatusemi kwamba lazima tupate 75, tungepata 70 tungefurahi. Tungepata 65 tungefurahi. Lakini average ya 4. Na tutakupeni mtaona kwamba kutegemeana na bidhaa zingine ni 2%, 2, 2, zingine 6, zingine 8, kuna nyingine 11 wines ambazo sio nyingi sana, na alcohol pia 8. Lakini nachozungumzia ni kutoka 2 mpaka 8, na kuna bidhaa zingine pia zimeongezwa, sio zimepunguzwa, kidogo zimeongezwa. Kwa hiyo tunasema Hii ahueni hii ni ndogo mno, hilo ndio ombi letu kwa wakubwa. Hii ahueni ni ndogo mno. Tukipewa unashukuru, lakini nia yetu ilikuwa ahueni itokee kusudi isaidie wenye viwanda, iondoe mzigo wa gharama, lakini hii ahueni ambayo imetolewa ni ndogo mno. Sasa nimalizie kwa kusema tu kwamba kwa kweli rai yetu ni kuomba kuangaliwa upya zile bei, na hatuna shaka, sisi tunaamini kabisa kwamba zitaangaliwa upya. Tuna serikali ambayo ni sikivu, hakuna ambalo limeombwa halisikilizwi hata kidogo, na hili linaombwa kwa dhati, linaombwa kwa misingi, kwa sababu kwa kweli linaathiri viwanda. Tunao wakubwa hapa, kuwapata wakubwa waje ujue hilo jambo limewagusa kweli na wameshafanya bidii kweli, lakini wako tayari kuendelea na hiyo kampeni. Maana mambo haya ni mazungumzo na mazungumzo hayana muda, lakini tungeomba jambo hili lifanyike mapema kabisa. Sisitiza kabisa kwamba kama ongezeko la gharama ya uzalishaji, iwe ni electronic stamps, iwe ni kitu gani, halitasaidiwa, basi viwanda vyetu vitapata tabu sana kushindana.